Ukitaka nini unafinya
Ya sasa saa hii.
Unaona inakata kichwa.
hapa. Sasa si nini simu hivi.
Mimi kama
Nini simu hivi?
Mkenya wa kawaida naweza kuwa saa hii niko abducted, lakini ikifika wakati tunakujaga kusema abduction imekuwa too much.
Unafinya hapa. Hiyo ni picha. Picha unafinya hapa. Sawa.
Vile tunaongea saa hii 40, tuseme 16 minutes, 20 minutes, pale Mandera machifu watano wamekuwa abducted, machifu watano wamekuwa abducted. Nao ni watu wenye wako kwa serikali, wanafanya na serikali, lakini sasa hivi wamekuwa abducted. Hii abduction inaenda aje? Tujaelewa. Tutajiuliza ni serikali, mtu wa kawaida ama nini inaendelea? Kama nini unapata mpaka machifu. Sasa tukitoka kwa machifu utasikia maaskari 10 wamekuwa abducted. Machifu ndio wamekuwa abducted Mandera. Then kesho yake tutakuja tupate news nyingine tuambiwe maaskari wetu wamekuwa abducted. Nataka hiyo abduction. Kuna swali nataka kuuliza kwa government, hata ile ya Moyale ya Mandera, nataka kuuliza hivi, hawa machifu walikuwa wamefanya nini ama wamefanya nini ndio wakuwa abducted na sasa hivi wapatikane mahali wako? The same same Mandera ndio MCA alikuwa abducted mpaka wa leo hii wajai mpata. Then machifu ndio hao watano wamekuwa abducted Mandera. Na mimi nataka kusema hivi, wale watu wenye wanafanya hii abduction wanakuwa na abduct watu. Nataka kuambia hivi, kuwapatia message, kama ni government, kama ni mtu binafsi anafanya vitu za ujinga kama hivi, na nyinyi wenyewe mnasema mnafanya uchunguzi, hakuna uchunguzi mnafanya. Government nyinyi mmefail kila kitu. Kama ni mtu wa kawaida, mwezi ukaniambia ati leo mtu amekuwa abducted, leo ni huyu amekuwa abducted, tena tena saa hii machifu watano ndio amekuwa abducted Mandera. How? Alafu serikali imenyamaza. Juzi tumeona hapa vijana kutoka hapa Mlolongo walikuwa abducted last year, wamekuja wamegundulika wakiwa wapi? Wakiwa City Mortuary. Na pale City Mortuary inakuwa kitu moja. Wewe huwezi ukapeleka mwili pale City Mortuary haujasign, hujafanya chochote, na bili inahesabika. Ni nani anakuanga anahesabu hiyo siku na analipa hiyo mochari saa ile wanalipa vitu kama hizo? Yaani mtu akuwa ameshikwa ama ametekwa nyara, ameenda amepatikana amekufa, then tunakuja tunaambiwa ati tunafanya uchunguzi. Nikirudi kama pale Nakuru, unakuja unapata huyu kijana alikuwa fisherman. K nini hao watu nini hao maaskari KWS wameabduct mtu fisherman, wanaulizwa wanakataa, hawajui chochote, na huyu mtu amekuwa busy. Mimi nataka kusema hivi, sasa hii mahali imefika hii sasa, siwezi nikasema ati kuna mahali ati watu binafsi ama ni serikali. Hapa nataka kujiuliza swali moja, hii vitu inafanyika ni serikali ama ni mtu binafsi? Juu sasa kama hii ya Mandera ya saa hii, machifu ndio wanakuwa abducted, hao ndio machifu wamekuwa abducted. Kesho yake utasikia askari ndiye amekuwa abducted. Ukikuja usikie MP, ukikuja usikie governor, ukikuja usikie sijui nani. Alafu tena ikuja tuambiwe ati hao watu familia zao zilie zipatikane wako mochari. Mimi nataka kuambia hivi government, nataka kuambia hivi government, kila mahali ukitembea saa hii, kila mahali ukitoka ukienda kwa ile bridge upande juu urudi ukikuja hapa Riverbank, utapata maskari wamesimama kila mahali. Ukienda hapa nini no, utapata maskari wamesimama kila mahali.
Ukienda Kariobangi utapata maaskari wamesimama kila mahali, lakini unapata watu wanakuwa abducted. Kuna shift ya usiku na ya mchana. Hawa maaskari wanafanya kazi gani? Watu wakiwa wanakuwa abducted hivi, kazi yao ni kusimama kuomba pesa, lakini mwananchi akishikwa akiwa abducted wataki kujua. Sasa ukienda pale Riverbank utapata wamekaa. Uwezi ukaniambia saa hii Kenya yetu ya saa hii, uwezi ukaniambia wale machifu wameshikwa, government ijui, ati mtu hata tuseme governor wa pale ajui, wanajua vizuri. Utasikia wanasema ati Al-Shabaab, ati Al-Shabaab, na unapata pale Mandera, Moyale, Garissa mpaka Wajir kuna kuanga na mizozo. Garissa ndio kule watoto wa university waliuliwa, hiyo story ikanyamaziwa. Umekuja hapa Mandera na tunapata mtu wa environment kama nania anaitwa Aden Duale, anatoka wapi? Anatoka huko. Kazi yake ni kusema kutaka kupeleka waitishe ma MP waende wa impeach nani? Muturi. Lakini kwao ndio visanga zinafanyika. Abduction imekuwa too much, na hii ni ukweli. Serikali tumeona hata kwanza enzi za Kenyatta, enzi za Kibaki, enzi za Moi, za Uhuru, abduction iko hivi. Hii nayo imekuwa too much. Hii ya sasa imekuwa too much. Na mimi nataka kuambia Ruto hivi, wewe si ati sisi tutakuchafulia tu jina, si uongo, tutakuchafulia tu jina kwa sababu wewe ndio president, na sasa hii unaona vitu zenye zinafanyika, abduction, abduction.
Mama amechoka na viatu. Unaendea recording.
Asubuhi ukiamka watu wamekuwa abducted, ukiamka watu wamekuwa abducted. Na wewe ni rais, ukiambia maskari, ukiambia mtu boss wa DCI aongei, amenyamaza. Ukikuja ganja wa nini aongei, amekuwa kichwa ngumu. Sasa ameambiwa maneno mawili, atoe evidence ya wale mili zenye ilipatikana moja, ama resign. Ukuje huyu boss wa DCI, DCI kazi yake ni gani? Alafu naambiwa ati tunafanya uchunguzi. Sasa kama hao watu wenye wameshikwa hao ma chief wenye wamekuwa abducted, utasikia story imeinuka ingine. Mimi nataka kuambia hii government, narudia kuwaambia kama serikali mjapanga security vile inatakikana na uchunguzi vile inatakikana, wachaneni watu wako abducted hivi. Juu saa hii nilikuwa nafikiria mtu mwenye anaongea kwa media, mtu mwenye anaongea yeye ndiye anaweza kuwa abducted. Unakuwa abducted hata kama uongeangi. Gari inaweza toka huku isimama hapa ikuite uingizwe ndani uende. Na mimi hii nakuja nataka kuuliza swali moja. Tumekuwa na watu wangapi wawili? Of course the government. Tumekuwa na Rigathi Gachagua, tumekuwa na nani? Na Ruto. Mbona Raila Rigathi Gachagua alitoka tu hivi, abduction ikaanza. Na serikali yenyewe isemi ni nani anafanya hivi kitu. Unapata wale wenye wanajulikana, tulikuja tukaambiwa ati Kibet Kibui alikuwa anachora Kasongo. Akakuja akaachiliwa. Gari yenye nilimleta ilikuwa gani? GK. Wale wengine walipatikana wamekufa. Which means tunakuja wanashika wale watu wenye wanapatikana wakiwa hai, wale wanaambiwa mseme nyinyi ndio mmefanya hivi, Wakenya wajue. Lakini wale wenye wamefanya kitu kama hiyo, unapata wamekufa zaidi. Sasa mimi nataka kuambia machifu wale wenye wamepatikana Mandera wamekuwa abducted, hiyo ni serikali ama hiyo ni mtu wa kawaida? Hiyo ndio swali yenye saa hii tunataka tujiulize. Kama chief anaweza kuwa amekuwa abducted, sasa askari naye atakuwa nini? Mimi nataka kuambia hivyo government, saa hii sasa hakuna kuwaficha. Kazi imewashinda kila mtu, kazi imeshinda kila mtu, kazi imewashinda totally. Kazi yani, sijui hata nitasema aje, kazi imeshinda. Sasa hivi vitu kama hizi zinafanyika, hizi ni vitu zenye hatuwezi tukasema ni vitu za kawaida. Hizi si vitu za kawaida. Hii imekuwa too much.
Unafinya kwa unafinya unafinya tena.
Saa hii sisi tunaomba Mungu Miaka 2 imebaki tumalizane nayo, tujue ni nini inaendelea.
Ndio picha hii ya juu kabisa. Ya juu.
Abduction. Unajua serikali ifanye kazi, inafanya kazi ya kufanya abduction. Mmekataa kufanya kazi, mnafanya kitu inafanya abduction. Na rais mwenyewe labda kuna kitu mimi najiuliza hapa. Kama Ruto mwenyewe kama yeye ndiye anafanya hii, sidhani. Hii kuna mtu ako against na government. Kuna mtu ako against. Mimi sirudii government, lakini kuna mtu. Mimi uwezo kaniambia hata kama ni serikali unaenda paka una abduct paka machief. Hiyo kitu mimi nataka kusema hivi. I think Mandera kuna governor wa Mandera, si ndio? Hapa Nairobi kuna governor. Governor hataki kuangalia vitu kama hizo. Governor, MCA, MP, women rep, hao watu wote wanafaa kuwa wanajua nini kinaendelea. Ukuje pale Mandera kuna governor. Uweze kaniambia hajui chochote. MCA hakuna kile anajua. Juu kuna chief anaweza kuwa amesimama kwa ukweli, lakini unapata amekuja ameshika. Hiyo ndio kitu iko. Mimi namaliza kusema hivi. Kitendo yenye imefanyika pale Mandera, au machifu kushikwa, kuteka nyara. My friend, serikali sasa Kenya haiko. Kenya tumekaa nchi nyingine. Kenya si ya kawaida. Na kama ni mtu wa kawaida aka against huyo mtu tutakuja kumpata. Sunday.